Yanga tayari panawaka moto.
Waka moto nini?
Juma Magoma kashinda kesi.
Juma Magoma wewe unamuona wewe sasa hivi Juma Magoma mimi namfahamu, mimi ndio mimi mwenyekiti wake wa tawi la Magomeni Makuti, yeye akiweko katibu. Juma Magoma inayemhangaisha ni njaa.
Juma Magoma na wewe unamfahamu vizuri.
Nakwambia mimi mwenyekiti wa tawi la Magomeni Makuti, yeye ikiweko katibu. Muulize Bwana Abdalla Sako unamfahamu?
Lakini kashinda mahakamani Juma.
Ashinde nini?
Kisutu.
Mara ngapi anashinda? Anafanikisha nini?
Lakini hili liko serious.
Huu mwenendo wa sasa hivi unatafuta kifo tu. Mwenendo wa sasa hivi unatafuta kifo.
Juma Magoma anatafuta kifo.
Nasema mwenendo wa sasa hivi nakueleza, na kamweleze Juma
Na ataiona Juma Magoma. Inaenda kwenye dunia hii.
nenda kamwambie Juma Magoma sasa hivi astamili tu. Hapa tulipofikia tuachie watu vijana waendelee.
Aache usumbufu wake.
Aache usumbufu. Ile enzi ya zamani njoo uchukue shilingi 200 300, sasa hivi hakuna. Watu sasa hivi wanakwenda science na nini mnaita? Mpira sasa hivi sio ujanja ujanja. Mpira hadharani. Mimi sina maneno mengi.
Magoma analeta ujanja ujanja.
Huo ujanja ujanja wake atafute kitu chochote cha kufanya, kama kuuza nyanya, kuuza kitu chochote, lakini sio maneno maneno.
Sio kuichezea Yanga.
Unatafuta hatari bure, wahatarisha wajukuu zako na watoto. Mimi nakwambia
Kwa Yanga mnasimama na Engineer Hersi.
nani?
Mwana Yanga.
Sasa unataka nini zaidi ya hapo? Hata kwa Ulaya ndio watu wanakwenda namna hiyo. Leo timu inakwenda nini, inakwenda kucheza na Toyota. Wapi unataka wewe?
Imecheza robo finali ya ligi ya mabingwa.
Anakwenda kucheza na watu wana akili timamu. Kuna Ujerumani kule. Wewe Juma Magoma unataka kutuhangaisha tena bwana, turudi tena Kisutu bwana.
Wolfsburg ya Ujerumani
Kwa heri bwana.
Haya dada
Abdalla Sako unamfahamu, alikuwa kwa mwenyekiti wako wa tawi la Magomeni Makuti?
ambaye ni wewe.
wazee wakongwe hao.
Na mimi nimejiuzuru mimi mwenyewe.
Uliacha sasa hivi energy yangu haitoshi.
Niliacha wakati mimi nafanya, na wakati mimi nafanya kazi zangu niko railway, nimemwambia Juma Magoma endelea na ukatibu. Wakitaka watu kugombea, wape wagombee. Wamegombea watu chungu mzima.
Washike nafasi.
Sasa hivi kuna mtoto mmoja anaitwa Carlos ndio mwenyekiti.
Lakini Magoma inasemekana ni msumbufu.
Ana usumbufu kitu bwana.
Tajie na namba zako za simu wakitaka kutafute.
Kwa hata hii haijawatisha nyinyi.
Nini?
Hii hukumu ambayo imetolewa jana.
Ni maji ya moto, ni maji ya moto yanaunguza nyumba.
Haijawahi kuwa. Haijawahi kuwa.
Tajiri anaweza kushindana na maskini?
Lakini kashinda Kisutu pale.
Kushinda nini bwana? Huyo wakili yenyewe na sisi tunamjua, upande wa pili ndio anamshawishi.
Ambaye amehukumu hiyo kesi.
Hebu bwana, hebu niache hizo dawa bwana.
Wewe kunywa tu, mimi nakusubiri ongea, kunywa kafu moja tunazungumza. Juma Magoma kwa nini hawasumbue Juma Magoma?
Nani?
Juma Magoma kwa nini hawasumbue?
Anakusumbueni nyinyi watu wa radio, sio sisi Yanga Afrika.
Kwa nyinyi hamjashtuka.
Hata chembe hakuna. Sisi mwendo mdundo. Mwendo mdundo. Na nakupa salamu, mwambie vipi Juma Magoma, nimekutana na mwenyekiti wako anakuambia vipi? Punguza hasira, kaa katika mstari, tafuta kama kuuza nyanya, kuuza maembe, pata hela. Kwisha habari. Ule ujanja ujanja yuko yeye pamoja na bwana Mwaipopo, ndio kundi lawe.
Kumbe wote mzee, kumbe unawafahamu vizuri wote wawili.
Sasa wewe unaniambia mimi bwana,
Mpaka Geoffrey Mwaipopo unamfahamu.
huyo wa Kigogo anakaa Kigogo hapo bondeni, kila siku anavuliwa na kama samaki.
Wote wawili unawafahamu.
Wewe vipi bwana?
Magoma kweli kayatimba safari.
Huku washachanganyika na kanga, mwambie mzee. Yaani kama unajua ingie banda gani hiyo sasa?
Watu unajua kitu kimoja ni hivi, kuna kitu uende ufikie wakati ujiheshimu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe usingoje kuheshimiwa na watoto kama nyinyi. Ujiheshimu wewe mwenyewe. Huko Yanga ilikotokea mpaka ikufikia hatua hii, hivi pale kuna majaji, kuna mawakili, kuna kila kitu.
Tuna jambo letu.
Watu wote wasione uone wewe.
Yaani watu wote walioko Yanga aone Juma Magoma.
Wasione, usione, uone Juma Magoma.
Aone Mwaipopo.
Why? Why?
Yeye anasema anawapigania walioko nyuma.
Apiganie nani? Asimpiganie watoto wake wakapata hela ya kula, upiganie Yanga Afrika. Wewe umeikuta. Wewe umeikuta. Wewe Juma Magoma.
Gerezani anachonga mbao.
Watu tukahisi Juma Magoma labda ana hoja. Nyinyi wazee mnamfahamu muda mrefu.
Eh bwana, nije kawa bwana nini wewe bwana?
Mpe kahawa mzee wangu, mpe kahawa, mpe kahawa. Mpe kahawa mzee wangu.
Nenda zimu bure bwana.
Mpe kahawa.
Mimi nizani unamhoji nani bwana, kumbe Juma Magoma. Juma Magoma tumemaliza.
Na akawasha moto huko mitandaoni na kwenye radio kote ni Juma Magoma na Mwaipopo.
Ah, Juma Magoma tumemaliza shughuli yake.
Anatengeza kipindi Simba.
Unasemaje?
Anatengeza kipindi Simba tumpige saba.
Juma Magoma shughuli yake imeisha siku nyingi.
Huko radio leo ni Juma Magoma.
Ni kama lugha yetu ya Kiarabu, suma amanu suma kafara.
Una maana gani hiyo mzee wangu? Piga pafu ya kahawa kwanza.
Hajitambui, hajielewi maana yake. Hajitambui na hajielewi yuko wapi na wakati gani. Lazima wewe binadamu uwe unafikiri unakwenda wapi na uko wapi na wakati gani.
Wapi?
Si wakati huu wa kugombana gombana.
Watu wanafikiri Yanga pashawaka moto sasa.
Kama ugomvi ulikuwa mwingi sana. Yusuf Manji katoa pesa nyingi, kakusanyisha watu mikoa yote, kina Mzimba, kina nani nani nani, kawaweka sawa, wakaja kaitengeneza Yanga. Sasa hivi kaja huyu kijana anaitengeneza Elis, yes.
Ni
Alafu wewe unataka kuleta ule na
tena mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
we Toyota, kampuni ya Toyota anakwambia Yanga Afrika klabu bingwa, njoo hapo ucheze mpira na Ujerumani. Wewe unapotuambia Juma Magoma, tunataka turudi kwenye mseto. Wewe vipi bwana?
Lakini mimi sijasema, hata mzee mwenzangu simesikia.
Nani?
Unasikiliza vyombo vya habari, hujasikia hiyo?
Mimi nimemsikia hiyo redio ya nini ya huyu nani mtoto wa juzi juzi wa Kigoma Alikiba.
Alikiba.
Mimi nikaona wote akili zao sawa watu. Kwenda kumsikiliza mtu kama yule ni sawa kama vile unapoteza wakati wako.
Msikiliza Juma Magoma.
Yes.
Kwa hiyo hana hoja.
Hana hoja za msingi. Amchukue wakili wake wende wakarudiane tena huko. Atakwenda Mgongola, atakwenda kuwajibu.
Akaenda akina Simon wataenda kwa na baadaye Yanga inazungumza saa 8 mchana wa leo.
Watakwenda kuwajibu. Ehe. Iko juu. Sisi tunaangalia kule. Sio tunataka kumpelekea Samia Suluhu kombe pale bwana.
Afrika.
Yes.
Sio Magoma na watikisheni.
Ah, Juma Magoma nani bwana wewe?
Magoma Juma.
Wewe humjui Juma Magoma.
Kwa mimi nikiri Juma Magoma mimi simjui.
Wewe humjui. Mimi Juma Magoma namjua A to Z.
Magoma katusaidia.
Hakusumbui.
Tupige saba, Magoma katusaidia tupige saba Magoma.
Kwa mzee wangu
A to Z Juma Magoma namjua.
hili ni unajua ni kama draft, unajua limetokea hapa limeingia hapa.
Limetokea mimi namjua Juma Magoma, yeye wa ndugu zake, mama yake mzazi, nyumba aliyokuwa anakaa Juma Magoma. Mimi sio mgeni na Juma Magoma.
Kwa hata hili unajua limetokea hapa limeenda, shida liko hapa.
Tatizo mimi nalijua nini? Akali bin Ansur.
Ndio shida.
Yeah.
Shida.
Mzee wangu kweli Juma unamfahamu. Mimi nimekubali Juma unamfahamu.
Mimi Juma na sio yeye tunamjua mama yake mpaka ndugu zake wote na Juma Magoma mimi nafahamu. Magomeni Makuti opposite na kanisa la nini la Roma.
Anapoishi. Na vijana wa Yanga
Njia ile barabara inayokwenda nini Sinza. Ukimaliza lile kanisa pale, ule ukuta wa kanisa, mkono wa kulia, nyumba ya kwanza ya pili ndio nyumba ilikuwa inakaa mama, nyumba ya mama yake mzazi. Na ndio pale alipoanza kusoma na kujifunza ufundi wa nini. Yule ni fundi nini? Fundi mwashi mzuri. Alikuwa kwa gerezani pale. Anachonga viti nini, vitanda.
na vijana wa Yanga wamewasha moto kweli kweli kwa Juma Magoma.
Vijana nani bwana? Kwa vile Juma Magoma wewe unamuona, unamsikia hivi katika vyombo vya habari. Wengine wanamjua kama ugali vile na chumvi.
Ndani.
Sasa kama mimi Juma Magoma hanisumbui. Mimi swaiba wangu sana. Juma Magoma hanisumbui. Hata sasa hivi naweza kutoka hapo nikaenda hapo Bongo la Ndege nikaenda kumwambia Juma Magoma, tuliza mzuka.
Acha hii wewe.
Acha hii.
Acha.
Hii timu imekaa.
Hii hatari.
Magoma kutulainishia Magoma.
Unaitafuta hatari. Sisi tuna watoto na wajukuu sasa hivi. Tuangalie wajukuu zetu.
Bwana ongezea 200 hapo. Ongezea 200 hapo.
Na wale vijana huwaambii chochote kuhusiana na hii.
Wape bao. Mwambie punguze. Angalia ukose. Kwani ukose sura nani? Weka hapo, mwambie ajaze chupa kubwa.
Hiyo mimi habari yake nimeipata na swaiba yake mkubwa sana.
Anaitwa Haule, ndio kanipigia simu asubuhi.
Mwambie ongee.
Haule nikamwambia bwana, huyu Juma Magoma sasa hivi niliongea naye sana, natoka pale mimi nakuja hapa ofisini kwake. Haule anasema mpaka anataka nini?
Naye hata ule atashangaa
Anasema anataka nini?
kwa sababu kama nikukaa kwenye njia Yanga imekaa.
Wewe usione wakati huo, uione sasa hivi.
Pena lake jasho kabla halijakatika.
Mzee wangu mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Ila Magoma
Nani? Unajua kuna mtu mwingine anataka atambulike kwenye vyombo vya habari. Sisi wengine hatutaki tutambulike katika vyombo vya habari.
tambulika sana jana na leo. Anazungumzwa mno
Ndio maarufu wake, mwache.
kila sehemu sasa hivi, kila mmoja anamjua Juma.
Juma Magoma. Basi
Kawasha moto, kashinda kesi Kisutu.
inshallah. Inshallah. Tunamwombea dua. Tunamwombea dua.
Kashashinda kesi.
Sawa, sasa kama umeshinda kesi nini? Shirika la nyumba wamesema wanakuja kubomoa nyumba. Ile nyumba pale imebomolewa mpaka leo. Sasa kushinda kesi nini? Nani bwana Magoma, kuna yes, haki yake bwana. Yes, mwanachama kwenda kutetea kitu si haki yake.
Na Mwaipo
Si haki yake. Mwache. Hata usimbubuzi, we mwache. Ila mimi mwenye akili zangu timamu siwezi nikafuatana na yeye.
anataka mpaka lile baraza la wadhamini la kina Mwigulu Nchemba likiongozwa na George Mkuchika, kina Anthony Mavunde, wote wanataka baraza lile.
Ehe. Yeye anataka mpaka ule mama Fatuma wewe vile hana maana. Hana maana. Basi inshallah.
Magoma anataka nini Magoma?
Asante bwana.
Mwingine anataka kujua hapo kidogo na hapa apashe.
Anaonesha mwana Yanga anaonesha kwa upande wa Magoma.
Nani?
Hakuna mwana Yanga ambaye anaonesha kwa upande wa Magoma.
Unajua kuna kitu kimoja ni hivi. Zamani mwamko ulikuwa mdogo. Sasa hivi hata wewe una mwamko, unajua tunakwenda wapi, tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Sasa mimi pamoja na uzee wangu nikikurudisha nyuma, utaona huyu mzee vipi huyu? Lazima uwe na akili timamu.
Ameingia wakati mbaya. Ameingia wakati mbaya.
Mimi Magoma sio kama ni mgeni kwangu. Nakwambia hivi, mimi nikiweko mwenyekiti, yeye ni katibu wangu.
Alikuwa hakusumbui.
Nani? Atanisumbua vipi na mimi nina akili timamu?
Wala inasemekana Magoma ni mtu wa chokochoko muda mrefu sana.
Nani?
Magoma ni mtu wa chokochoko muda mrefu.
Sijui, lakini mimi namuona kama anajipotezea muda au anajivunjia heshima. Mimi swaiba wangu sana. Sana. Juma Magoma mimi ni swaiba wangu mzuri sana. Tunatoka gerezani tunakuja Jangwani pale tunaangalia mazoezi.
Umeshaonana na Juma hivi karibuni?
Nani?
Juma Magoma.
Na karibuni miaka 3 mimi ujinga sitaki bwana.
Hii inasemekana
Nasema hivi, mimi nikikuona wewe hatuendani na wewe, una mambo yako ya kiujanja ujanja ujanja, mimi never nakuacha. Mimi nasamini shilingi mia yangu naitafuta mimi mwenyewe. Siwezi ngojei pesa niende nikaongope kwa mtu anipe shilingi 200. Hiyo abadan unaweza kuniona.
na Magoma hii kesi inasemekana ametoka nayo tangu mwaka 2022.
Hata kama 2030 si yake.